Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 33. Soma hii.
Inasema,
Sikiliza kwa makini.
wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao
Okay. Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao. Okay. Wamekuja kanisani, wanamcha Bwana, baada ya hapo wanarudi nyumbani kwenye hirizi zao, wanaanza kutumikia hirizi zao. Endelea.
sawasawa na kawaida ya mataifa.
Sawa sawa na kawaida ya mataifa. Mataifa hawamjui Yesu Kristo, na wewe leo unakuja hapa, Yesu Kristo anahubiriwa, haumtaki Yesu Kristo, unataka ilizi ambayo umeiweka kule nyumbani. Imekaa ile ilizi, umeifunga labda kwenye nguo, au umeiweka kwenye chupa, au umeiweka kwenye sufuria, ni kailizi yako tayari umejiwekea, manake bila hapo wewe unaona huwezi kuendelea. Na ndio maana umekuja madhabahuni, unamtumikia Bwana, unamcha Bwana, lakini unarudi nyumbani kwenye ilizi, unaendelea kuiabudu ilizi, unaendelea kusema kwenye ile ilizi. Baada ya hapo unafananishwa kama mataifa yasiyomjua Yesu Kristo.
Kabisa.
Niko na nani?
Amen.
Niko na nani?
Amina.
Nampenda mtu mmoja akasema, tunapokuwa madhabahuni, ufunuo unaweza ukatoka hapo hapo kwa siku hiyo hiyo.
Yes.
Haina maana ufunuo ule uweke mfukoni mpaka nyumbani, ukakae pale unautazama ule ufunuo. Mpendwa, ukiambiwa jambo hili ni la hapo hapo, ni la hapo hapo.
Yes.
Unapopeleka nyumbani inageuka kuwa ibada ya sanamu, ibada ya mailizi. Haleluya!
Yes.
Kuna watu leo wanabeba ilizi, wanaenda nazo nyumbani, wanakaa nazo nyumbani, wanaziabudu. Neno linasema ya kwamba wanamcha Bwana madhabahuni, lakini wanarudi kuzitumikia ilizi zao, manake wanategemea ilizi zao.
Yes.
Baada ya hapo, wanasema wanarudia matendo yale yale sawasawa na mataifa.
Two.
Mataifa wanajua jina.